Nikukaribishe katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Kijana na Mahusiano. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha, na bila shaka kuna jambo kubwa Mungu anakwenda kufanya katika maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that.
Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, Kijana na Mahusiano. Yako mambo kadhaa ya kujifunza kwa kijana kabla ya kuanza kuingia katika mahusiano. Sasa tutakwenda kuangalia mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kwa kijana kabla haujafanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano. Ni muhimu sana kujifunza, vinginevyo mahusiano yako yanaweza kuwa ya shida sana huko mbele. Na mahusiano tunaozungumza hapa ni yale ambayo yanatupeleka kuingia kwenye ndoa. Hayo ndio tunakwenda kuyazungumza katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kulitambua, mtu anayeamua au mtu unayeamua kuingia naye katika mahusiano, kwa lugha nyingine ni mume au ni mke, lazima awe ni mtu yule atakayekusaidia kutimiza ndoto za maisha yako au kufikia hatima ya maisha yako. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Samson. Samson, ndoto za maisha yake ziliharibika baada ya kuingia kwenye mahusiano na mwanamke aliyeitwa Delila. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako usipofikiri na kutafakari kwamba mtu unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano ni mtu ambaye anatakiwa akusaidie kutimiza ndoto au kufikia hatima maisha yako, kabla hujaamua lazima kwanza ulitambue hilo. Kwa hiyo Samson, ndoto ziliharibika. Wako vijana wengi ambao wameingia kwenye ndoa, vipawa walivyokuwa navyo vilikufa. Wako ambao walikuwa ni waimbaji hawakuimba tena. Wako ambao walikuwa ni waandishi wa vitabu hawakuandika tena. Wako ambao walikuwa ni wahubiri hawakuhubiri tena. Wako ambao walikuwa ni wafanyabiashara hawakufanya tena biashara, kwa sababu hawakuwa makini katika kufanya maamuzi sahihi, nani wa kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu ya kutokujua yule unaingia naye kwenye mahusiano lazima awe mtu atakusaidia ndoto aliweka Mungu kwenye maisha yako inatimia. Jambo la pili la kuzingatia sana ni hili: mtu unayeamua awe mume au mke wako, mtatembea pamoja katika safari ya maisha, katika hali zote, hali ya raha na hali ya tabu. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi, lazima ujue huyu nayetaka kuingia naye kwenye mahusiano yuko tayari kutembea na mimi katika hali zote. Ukishapata uhakika, basi fanya maamuzi, vinginevyo usifanye maamuzi. Kile kitabu cha Malaki 2:16 maneno ya Mungu anasema hivi: maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Marko 10:9 anasema hivi, basi alichowaunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo lazima uzingatie maamuzi unayofanya, kwamba maamuzi unayofanya ni makubwa sana juu ya Mungu, lakini juu ya safari ya maisha yako. Wapo watu ambao sasa hivi wanajuta kwa kuingia katika ndoa kwa sababu walifikiri au watu wanaoingia nao katika mahusiano ni watu sahihi katika maisha yao. Na sasa kuna vilio vingi, lakini hawakuzingatia mwanzoni kwamba huyo mtu unayemchagua ni mtu ambaye utatembea naye katika safari yako yote ya maisha, katika raha na katika tabu, na Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo ukishaanza kuzingatia jambo hili, litakusaidia sana kwenye maamuzi yako ya kuingia kwenye mahusiano. Jambo la tatu ni hili la kuzingatia. Mtu unayempata kwa mke au mume wako anaweza kufanyika kuwa baraka au laana kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo ukishaanza kuliweka kichwani, litakusaidia sana wakati wa kufanya maamuzi, ili huyo unayempata awe baraka kwenye maisha yako na sio kilio. Mithali 18:22 anasemaje? Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Ukienda Mithali 19:14 anasema hivi, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kama unataka baraka katika maisha yako, basi omba Mungu akuchagulie, kwani Mungu anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Anajua mwanzo wako na mwisho wako. Kwa hiyo maamuzi yako yasitokane na kupenda tu, bali maamuzi yako yatokane na mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Hii itakusaidia sana maisha yako yasiwe ya kilio. Jambo la nne ni hili: mtu unayeamua awe mume au mke wako, lazima uelekeo wa safari ya maisha ufanane. Uelekeo. Kwa hiyo kabla hujafanya maamuzi, hebu angalia uelekeo unafanana. Kama haufanani, usifanye maamuzi. Amosi 3:3 Biblia inasema hivi, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Ni swali muhimu sana kwenye maisha yako. Mtu unayetaka awe mume wako au mke wako, lazima ndoto za maisha yenu zifanane. Vinginevyo kutakuwa kuna kuvutana, kubebeshana mizigo, na ile furaha ya ndoa ambayo Mungu alikuwa ameikusudia haitaonekana. Kutembea pamoja kuna maanisha kukubaliana mahali mnapokwenda na njia mtakayotumia ili kufika mahali pale ambapo Mungu amewakusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwomba Mungu akupe wewe kwanza kutambua unakoelekea, kisha Mungu akuonyeshe huyo anayekuja kwenye maisha yako uelekeo wake. Ukishauona uelekeo wako, ukishajua uelekeo wako, ukajua uelekeo wa mwenzako, basi uwe na uhakika mahusiano yenu yatakuwa ya furaha na mtafika mahali pale ambapo Mungu amewakusudia katika maisha yenu. Mungu akubariki sana kwa kutumia muda wako kujifunza kupitia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Amen.